Morio.
Dimore.
Ayayaya, mtu uliniambia nikuibia, si alikuumiza?
Vibaya sana.
Alikuibia TV na speaker pekee.
Na speaking of TV na speakers, ulisema ati kuna speakers zingine utaniletea nione ati utaniuzia hata discount.
Ndio hii nimekuja nayo ione. Muda na kaka kuna kafamilia.
Kwangu ni familia aje na nimehamia huku last week. Hujai kuja huku ama ulikuja lini?
Mbona ukiniangalia TV na nina hizo macho? Lala chini, usiniangalie, lala chini huko chini.
Sikuangalia, sikuangalia. Chukua kila kitu lakini usinihamu. Please. Kaka, please.
Morio, hii pekee ndio TV uko nayo?
Eh, hiyo ndio TV yangu. Ah, kichwa yako wewe.
Morio, aka ka TV kadogo na hivyo nikipeleka wapi?
I swear hiyo ndio niko nayo, hiyo ndio wanatumia.
Ingia kwa mtandao chai, uone TV nyingine niende nayo. Ili kudharau kazi yangu, ona haraka, I complain.
Naoda, ndo inatoa simu.
Morio, ndio hiyo TV kubwa imefika. At least hiyo nitauza 300. Hii ningeuza tu chwani.
Mama, nataka kuuza TV yenye nimenunua 50 inches 46K 500 bob.
Naenda kuchukua hiyo TV mpya nikiendanga. Acha nikufanyie favor niibe hizi speakers pia bila kulalamika. Nikirudi nipate umenunua speakers kubwa kubwa zenye nikiiba nafurahia. Walai niliiba hapa bila kujua hii ni keja Morio wangu mpya. Nijua aliama juzi juzi na hakuniambia.
Dimore, si unipe speakers zenye ulikuwa unasema nione.
Ah!
You're finished. You're finished. Wallahi, you're finished.
Aki walai nakigundua hizi ni zile speaker zake. Acha nichore hii story. Morio, acha tu nikuletee speakers next time. Nika nimezisahau mtaa.
Oh, sawa.
What the heck? Hao ni nini wananiumauma? Bedbugs! Dimore amka. Kunguni umetoka wapi? Dimore hebu amka.
Ni nini Morio?
Kwani usikii hizi bedbugs?
Look, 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 look.
Sisikii Morio, kwani tunasema nini?
Zinaweza kuwa zimetoka wapi na kwangu sinanga kunguni?
Nilisahau kukwambia Morio, mimi ndo nilikuja nazo, zilikuwa hapa ndani. Nilizimwaga kwa mattress kabla nianze kulala, nilitoka nazo mtaa.
Umebeba bedbugs kutoka kwako ukakuja ukamwaga kwa mattress yako deliberately. Mbona?
Zikiniuma kwa usingizi ndo na feel at least niko home away from home.
Dimore, unapenda kunguni wakikuuma ukilala?
Wameniuma tangu nikiwa mdogo, sasa nimezoea. Siwezi lala bila. Venye kuna watu wanapenda kulala na sauti za mvua, mimi pia napenda kulala na miumo za kunguni na ni relax.
Dimore, una nini kuuma na kunguni ndio ulale comfortable? Enda kwako na wewe kunguni zako. Ona venye ni wakubwa wakubwa.
Si nijui nawalisha vizuri Morio. Pole basi, acha niwarudishe ndani ya tin. Joseph, hebu tafuta makuku kando ya kitanda mrudi kwa tin wote.
Umepea hadi kunguni zako majina. Dimore, enda kwako.
Pole Morio, basi juu hupendi kunguni, next time nitakuja na siafu. Bora tu ni umeume nikilala.
Dimore, toka. Enda kwako. Mtu amenimwagia kunguni kwa room, sasa inabidi nihame.
Mambo?
Poa sana babe, umeshindaje?
Niko poa sana. Si nakwambia job ya leo ilikuwa
Wait a minute. Wait a minute.
Nani alikuwa huku?
Hakuna, mbona?
Mtu ameoga na hizi slippers a few minutes ago. Their normal temperature was 5 degrees Celsius. Zina feel too warm saizi, which is weird because sijazivaa the whole day. Ziko somewhere around 12 degrees Celsius, which only happens kama zimeguzwa na maji moto.
Yaani unajua ni normal temperature za slippers?
Mtu alioga na shower ikiwa amevaa slippers zangu. Na sio wewe, jua hazikutoshi. Who was it?
Wacha nikujoin tuoge pamoja.
Oh, no, no.
Babe, hakuna mtu alioga na slippers zako, una overthink.
This can't be.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Hii nywele ni ya nani?
Mbona iweka kwa bag ya evidence?
Olive oil. Situmiangi olive oil na pia wewe hutumiangi olive oil. So kuna mtu alikuwa around hii bed hutaki kuniambia, si ndio?
You are a bad boy. You are a bad boy.
Babe, una overthink.
Step away from the crime scene. Step away from the crime scene.
Crime scene tena.
Ayé mi tèmi bá mi.
Oh my God. Hold up. You're finished.
Wait a minute.
Wallahi, you're finished. Wallahi, you're finished.
Vaa CD haraka.
Hiyo ni necessary kweli?
Don't tell me how to do my job.
Look, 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 look.
Fresh stains. Interesting.
Hizo picha ni za nini?
Forensics, kujeni kwangu mchukue a bedsheet and a hair strand and test them for DNA. If the stains on my sheets are ejaculatory fluids, my boyfriend has a lot to explain because it means he has been busy without me.
We.
Toa boxer umevaa uweke hapa ndani.
Boxer?
Kama iko na fingerprints yenye sio zako ama zangu utajibu.
Toa boxer.
Tulia natoa.
Aki boxer kuna fingerprints za ule dem.
Stop rubbing off the fingerprints.
I'm going through a lot of
Usishike chochote kwa hii room, kila kitu napeleka kwa lab iangaliwe print.
Kila kitu.
Eh, especially nguo zenye ulivaa kabla uvae hizo.
Nguo nilivaa kabla nivae hii inaenda la.
Hii jumper yako ni supu.
Aki fingerprints za ule dem ziko kwa jumper nilivaa.
Wacha niifiche wasiangalie fingerprints ziko hapo.
Stop moving, sir. Na ujue jana usiku when you slept I weighed your scrotum.
You weighed my scrotum?
It was 2 kgs minus mkojo umetoa leo around 1 liter, inabaki kukua around 1.5 kgs. If it weighs less than 1.5 kgs, more than just urine came out of that stick today. Twende lab tupime.
She meant nothing to me. Aki pole. Nimefanya hivyo leo pekee. Pole, aki umenipata. Nataka muniombee. Usiniwache please.
Tafuta pesa kwanza ndo nitafute.
Aki pesa nitapata tu, nivumilie for now.
Baba, we vumilia dry spell wakati navumilia ufukara wako. Angalau sote tuvumilie kitu. Ukipata pesa rudi unitafute.
I'll work hard nipate pesa pia. Uta regret kuniwacha. Yaani mi dem alinidump jana juu ya kukuwa broke. Aki nataka kuwork so hard. In the next 10 years, nitaown my own company, nitakuwa na my own employees, nitakuwa na so much money, huyo dem ata regret kunidump. Lazima nitamdisapprove.
Alafu najua that time atakuja kunibeg turudiane, juu nitakuwa nimegeuka very successful man. But siwezi kubali, nitamkumbusha venye aliniacha. Wacha ni grind sana.
Yaani umeconcentrate na kazi hadi hujaniona nikiingia. I can see you're really working hard.
Yes, boss, I am. That's awesome. The harder you work, the higher your chances of promotion. So unajua hiyo? I know, boss. Anyway, submit today's file to the deputy CEO. Sio mimi. The deputy CEO. Yes. Hata ndo huyu.
Look, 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 look.
God have mercy upon us.
Usiniwache please.
Tafuta pesa kwanza ndo nitafute.
You're finished. You're finished.
The deputy CEO. Since when is she an employee of this company?
She's not just an employee, she's the deputy CEO. Nilimemploy jana usiku.
Ulimemploy jana? Ulimemploy jana na ashakuwa deputy CEO?
Yes, she's also my girlfriend and I'm going to marry her soon. So, she automatically owns half of this company. Nilimappoint jana as my deputy CEO.
Let's just say she really worked hard for that position. She kept switching positions until she got to this position, if you know what I mean, eh?
As a matter of fact, let me change my religion right now to hers.
Assalamu alaikum, my brother.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilimfanyia interview na internship jana kwa bedroom yangu and she passed with flying colors. I had to promote her immediately from a potential secretary to deputy CEO. I could easily tell that by the shape of her ass, she had the brains to run this company.
Anyway, she's the head of this branch now.
Head of this branch that I work in?
Yes.
I can tell that by the shape of her breast, she can make a very good leader.
Oh, stop.
Let me leave you guys mjuane because you'll be working together a lot.
Yaani kitu kinichukua 10 years kwa chief, imechukua udem one night. Enyewe hii dunia wanawake huwezi shindana hao.
Ulidhani niki break up na wewe nitateseka? My friend, maisha si movie ya Nigeria.
Guess what? I'll still get rich in 10 years nipate dem ameiva kushinda. And I will see that by the size of her hips, she will be having a very good heart. Ni muoe ni spoil.
Ah! Hii guy inanishikashika.
Anadanganya. Ni mbana wewe.
Utakuwa successful urigie nani? Go be successful in jail. And by the size of your nyash, you'll make a very good wife there.
Why would you say that?
Jail! Anadanganya. Jail! You're fired!
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Kingi.
Tuingie wapi Dimore na hiyo si nyumba yako?
Najua sio nyumba yangu, ni nyumba nimekuwa nikiiba mara kadhaa hadi nikajuana na mwenyewe.
Ha?
Mmoja nasema nimeiba hapa mara kadhaa hadi mwenyewe ananijua.
Umeiba kwa hii nyumba mara mingi hadi ukajuana na mwenyewe?
Eh, Morio, mimi ni mwizi regular wa hii nyumba. Eh? Ati nimeiba kwa hii nyumba mara mingi hadi siku hizi ananiachia mlango wazi akienda job. Ndio just in case nimejisikia kuja kuiba nisiifunge. Ameifix mara mob. Si unaona aliniachia wazi. Aliona tu badala ya kushinda kuniripoti kwa polisi na sishikwi, heri anitolerate tu.
What the hell?
Eh, ndo tusikizane badala ya kuwa maadui. Sio kaanza kuniandikia tu notes nazipata nikikuja kakuiba. Aliniambia kwa noti ya kwanza ati amenikubalia kuiba lakini nisiibe sana. Oh, na unaona leo aliniachia notes hapa. Hebu nisome.
This man.
Don't steal this TV. You can steal it after 1 month. Juu uliiba the one before this already.
No be juju be that.
God have mercy upon us.
But unaweza iba the speakers zenye nimekufungia hapo kwa sitting room already.
What the actual hell? Umekiwa ni vitu za kuiba?
Morio, juzi nilikuja kuiba redio hapa nikapata haifanyi. Nataka unisaidie kuandika note fulani hapa nimwachie.
Ndio hii note na kalamu morio. Andika uweke kwa wall. Andika ati niliiba hapa radio juzi. Nikafika kwa nyumba nikapata ifai. Sasa kilo tairudisha ipeleke kwa fundi. Tarudi kuiba weekend ikifanya morio. Andika hivyo uweke kwa wall alafu tuende kwangu.
Now let me tell you something because you don't know nothing.
You guys, I'm so broke right now. I only have like 3,000 mbele nyuma. At least you have a couple of thousands. I only have like 1,500. Hey, nyinyi mnaweza ongelea matao. Mimi niko na 60 bob mbele nyuma. Wa, yours is so low. Yaani ukiconvert inakuwa like 7,000 Kenyan shillings. Convert? Yeah man, that's pretty low. 7,000. Mnaongelea currencies gani ndio umebaki nayo? Kwani what other currency can we ongelea? So you are talking about dollars. Is that even a valid question? Every time we're talking about cash, it's in dollars. So ulimaanisha ulibaki na $3,000 mbele nyuma? Yeah. Kwanza let me ambia my uncle to chuck me some cash.
Are you playing?
Na wewe mbele nyuma kuna 1500. Yeah. Dollars. Yeah.
Hizo currencies zikikuwa converted inakuwa 350K ya Kenya na 200K ya Kenya ndio mnasema mmesota.
Guys, I'm so hungry. See you going kula lunch. Umenisoma akili, niko njaa mbaya. Niko na 60 bob pekee. Hii naenda kununua nayo chapo tatu na soup, alafu nibaki zero. Twendeni.
I was like, it's about to go down.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be
Bro, twende na bike. Oh, the bicycle is just swag. This is a new swag. Swag. So unatembeanga na baiskeli kwa shoulders juu ina match na socks. Yeah, it complements my outfit. This look is not complete without the bike. That look is fire, fam. Shukran. Eh? Sawa, na kwani did I miss something? Mbona mmepaka? Kwani mnaenda kudoze kwenye tunakulia? Tunafika tuko chini kwa kibanda Madhe Fulani Tower Show. You guy, what kibanda? We are going to La Reserve. We always kula our lunch there. La Reserve iko wapi? West ama Karen? You don't jua La Reserve? Everyone has been there. Oh, everyone has been there. Acha niache kujiaibisha, acha tu ni Google. Yeah! Paris!
No be juju be
Wase, mnaenda tuende kudishi lunch kwa hoteli iko Paris? Yeah, we always kula there weekly.
Weekly mnaenda kula lunch Paris?
Wase, tuende tukule dondo huko chini. Mse hataki dondo, kuna rice kuku, mince meat. Hell no, bro, I'm craving some chicken tikka masala dipped in honey and vinegar and spiced up with some hobo chili.
What are you saying?
Ah, delicious. Me, I'm craving some croaker fish with the side bang soup and some dose de latte.
What are you saying?
Oh my God. Bro, if those foods are served in those kibanda, we can just go there. You guys, hey! What are you craving? Mimi cravings zangu hazikubaliwi kupita chapo nyama juu ya inadequate funds. Let's just go, bro. I'll pay your bill.
Sema walai.
Yeah, you'll only cater for your flight expenses and hotel bill. That's like half a mic.
Sisi hatuna uwezo.
Bro, you bebed your passport? Yeah, bro, I have it. What about you? Let's go uchukue your passport and go to JKIA. We'll changa 250K, 250K, 250K. We fly private to France. Nyie endeni tu, mi passport yangu iko na shida.
Look, look, look.
My dad is the head of immigration. Just one phone call will fix everything for you. So just get ready. In the next 10 minutes, we're all leaving. Yo, bro! Where did he go? Bro, why you kimbiari? Come back, bro!
I'm going through a lot of